Assalamu alaikum. Leo ni ile siku ya kutaka kuwakumbusha. Hii leo ndio Thursday. Kama kuna kakitu kanakusumbua, jua hii ndio usiku wa kuamuka usiku na kufanya ibada. My friend, kila kitu yako itaenda shwari kwa wiki moja. Chukuanga hii siku ya Friday, Thursday na Friday, usiku wa leo, ama ukafanya ibada. Kesho unapata miracles zina happen kwa life yako na ukuwa unazoea. Ibada za usiku zinakuanga powerful. Guys, kuna kitu tumekuwa tukipuuza kwa miili yetu, na hii ndio ile kitu imetusababishia magonjwa. Na hii kitu kama wewe utaweza kuitibu, na ni kitu kadogo hivi, lakini ukiweza kukatibu utakuwa healthy, utakuwa na nguvu, uso yako itakuwa nzuri, utakuwa smart, hormones zako zitakuwa vizuri, na kama ni mbaba utakuwa na energy na nguvu ya kuweza kufanya kazi zako pale za ndani na za nje. Wababa mnaelewa, si lazima vitu zingine tunaongea kabisa kabisa. Hii ndio ukitibu kila kitu yako inaenda kama miracle. Kwa sababu gani? Hii tumbo ndio imebeba kila kitu. Tunaongelea kuhusu colon. Ndio unapata unanuka vibaya, unatoa harufu mbaya kwa mdomo, ukishuta. Yaani wetu ikihappen utoe pumzi, ushute, kila mtu atafaint. Sisi wenye tuko Uarabuni hata tukishuta harufu zikikuwa mbaya tunaruhusiwa kwa sababu tunakula vyakula za kuwekwa kwa friji, chakula tukuli fresh. Lakini nyinyi wenye mko pale Kenya mnakula fresh, my friend, haufai kushuta, tunashuta vibaya mpaka unachukiwa na watu. Na hii yote inatokana na colon. Colon inakuwa chafu. Na tumesikia kansa za colon ni nyingi sana, ni nyingi, ni nyingi. Kwa sababu chakula yenye tunakula mafuta, tunakula process, nini, chakula za nini, za mikebe, tunakula vyakula vya kuwekwa kwa fridge. Guys, ni Mungu atatusaidia. Ni Mungu atatuponya. Tunaishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Yaani mahali tumefika sasa ni neema, si nini wala nini. Tungelikufa kitambo na tuangamie, lakini ile huruma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi Mungu ametuumbia dawa na ametuumbia vitu ambazo tunaweza kujicleanse nazo. Na mi guys, nataka ufanye wiki mara moja. Mimi juu hapa kuna baadhi ya ile kitu nataka kukuambia powerful sana ufanye, na ukifanya haki fanya hii method na kuambia kwa miezi 6, every week miezi 6, alafu wewe kuja uniambie kama kuna baadhi za matatizo uko nazo. Kuna watu wanasumbuliwa na gas, kuna watu wanasumbuliwa na kiungulio, heartburn, vidonda za tumbo. Hizi vitu zimekuwa common. Kwanza nikifungua life hivi TikTok, gas, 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 gas. My friend, gas inaletwa kwa sababu koloni yako ni chafu. Sawa? Leo nataka kuambia kitu yenye utaenda kutumia hapo nyumbani saa hizi, kama uko Kenya, uko Burundi, uko Rwanda, uko mahali popote. Uko Arabuni sijaona hii mti. Inaitwa neem ama mwarobaini. Tunaenda haraka haraka guys, na nitawaonyesha yenye mimi natumianga hapa. Sawa? Na inanisaidia gati yangu. Lakini wewe yenye niko nayo hapa inaweza kuwa una Kenya, lakini Kenya huwezi ukakosa mwarobaini. Na kama utakosa, nenda kwetu huko Ukambani ziko nyingi. Kenya unaweza kosa turmeric. Mama, baba, unaweza kosa turmeric. Gati yako ni chafu, unanuka vibaya, harufu mbaya, unagonjeka, gasi kwa tumbo, vidonda za tumbo, kwa choo unaenda kwa choo, hauwezi enda kwa choo. Kwanza ninataka nikuambie vitu aina tatu. Kuna yenye imekuja kwa akili, mimi nawaambianga vitu zangu zinatokanga hapa. Sawa, zile vitu babu alikuwa anafanya mimi ndio nakuambianga. Sikwambiangi vitu zingine, mimi nasemanga zile vitu ninajua, zile sijui mimi wanga sisemi. Kwanza ndio chukue mwarobaini, uchukue turmeric, chemusha, chemusha, ieke asubuhi, gonga kikombe yako ukiwa empty stomach, na ujue mwarobaini ni kali, ni kali, ni kali, ni kali sana. Na mwarobaini inatibu magonjwa yote, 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 yote. Na ndio nikusaidie kabisa, hata kama uko na nuks, chukua sasa hiyo mwarobaini, eka kwa maji moto, jifukize, choma kwa nyumba, oga nayo.
Piga maombi yenye nimekuambia, fanya maombi Thursday. Uniambie kama kila kitu yako itaenda sawa, vitu zako zitaenda hivi sawa sawa, afya yako itaenda sawa sawa. Kuna vitu umekanyagiwa na wachawi na vijicho na watu wabaya, zote zinaenda kukatika juu ya maombi na hiyo mwarobaini inatoanga nuksi. Tuko pamoja? Umeelewa ile kitu nimesema? Unaweza ukarudia nikikuuliza urepeat, unaweza ukarepeat. Guys, hapa mimi tunaenda hapa, ikifika ni kwa dawa mimi siwezi nikawabembeleza. Ikifika kwa dawa siwabembelezangi, kwa sababu ninajua dawa ni kali na huwezi ukabembeleza mtu akunywe dawa. Unaambiangwa utakunywa hata kama ni kali. Utashikwa hivi cha mama na ukunywe. Kwa hivyo ikifika ni afya, mimi sitakangi mchezo. Ni heri unichukie, lakini nihakikishe unapata lishe bora na unapata kujisaidia wewe mwenyewe. Kwa wiki mara moja, hiyo ndio tutakuwa tuna detox mwili nayo. Wewe mwenye uko Kenya, uko mahali popote unaweza ukapata mwarobaini na turmeric. Turmeric ni njano. Nishawaonyesha mara nyingi sana, inafanana na nini? Ngojeni kidogo. So guys, mimi nataka kuonyesha venye mi yangu nafanyanga. Hii ni ndimu. Kama uko hapa Uarabuni, hii ni njia nzuri sana ya ku cleanse colon yako. Na vitu ni nyingi za kujicleanse, za kudetox mwili ama za kutengeneza gati yako. Vitu ni nyingi sana. Vitu ni nyingi zenye naonyeshanga. Kuna gooseberry yenye nilionyesha, ukienda kwa video nilionyesha gooseberry na niko nayo hapa sijaimaliza juu ni kijiko. Gooseberry ni nzuri sana, lakini huenda pale Kenya sijui kama mko na gooseberry. So mimi nimekuambia mimi niko na vitu zangu zenye mimi najisaidianga nazo nikiwapa Uarabuni. Sawa. Kama uko na kachumvi kamawe, chumvi yangu ya mawe iko juu kwa room. Si mnajuanga nakuanga na chumvi ya mawe? Unachukua ka pinch unaweka kwa chumvi ya mawe kwa hii maji na hiyo ndimu. Hii ni flaxseed. Tulitengeneza na nyinyi na mnajua. Ni kwa sababu gani niliwaambia msage na faida ya kusaga. Hii ni yenye haijasagwa. Si unaona hii ni flaxseed yenye haijasagwa na hii ni yenye imesagwa. Ukisaga hivi I need ati ikae sijui 30 minutes ndio ukunywe. Ikiwa hivi unatengeneza na unakunywa hapo hapo na unamalizana na unatengeneza gati yako after half an hour unaweza ukakula kitu kingine. Hivyo tu dakika moja na unajitibu koloni yako. Hii nayo unaweza ukatumia every day ukitaka. Ukitaka unaweza tumia hii kila siku, lakini hiyo mwarobaini nimekuambia na turmeric hiyo inataka once per week juu ni strong na ni kongo. Sawa. Kitu ingine ya mwisho, chukua castor oil, unaishikisha moto kijiko moja ile kubwa, unakunywa, unakaa 30 minutes. Unaimeza, unaimeza 30 minutes. Usikule kitu ingine. Itasaidia koloni yako, ita cleanse, ita clean kila kitu na hakuna siku utakuwa mgonjwa. Bismillah. Baba, mkumbuke niliwaambia hii inasaidia nguvu za kiume. Wamama, mko wapi? Hii inasaidia uso pia. Niliwaambia uso wetu haiwezi kuwa nzuri kama hatutasafisha koloni yetu. Guys, kuna kitu umelearn? Hebu tu niandikiange hapo tu chini kama kuna kitu umelearn. Kuna kitu umelearn. Alafu kwanza ile siku tulianza kutengeneza uso, usikuwa unasahau pia kuniangalia uso yangu, unaona iko aje. Uniambie venye uso yangu pia inaendelea. Sawa? Guys, mbarikiwe sana nawapenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa support yenu wenye mnaendanga na mnarudi kuangalia video. Mwenyezi Mungu awabariki na msiwahi kosa credo. Na mahali hiyo credit inapatikana, bundles zinapatikana, zipatikanange pia za matumizi yako mengine. Sawa? Barikiweni sana, muwe na siku njema na Mwenyezi Mungu awabariki.